Inaelekea kule Migwani na itafika kule Mwingi. Hiyo barabara almost 160 kilometers tumetengeneza, si ni kweli? Hii ya kutoka Sultan Hamud kwenda Kasikeu tumetengeneza, si ni kweli? Lakini bado tuko na deni ya barabara ya watu wa Makueni, almost another 250 kilometers, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Si ahadi ni deni, na dawa ya kulipa, eh? Na dawa ya deni si ni kulipa? So mimi nataka niwahakikishie deni yetu ya barabara ya watu wa Makueni tutalipa. Tunaelewana? Tukakubaliana ya kwamba wakati tunaunganisha stima za Kenya, lazima tuunganishe stima ya watu wa Makueni. Mlikuwa na stima watu 13,000 hapa in 2013. Saa hizi imefika watu 90,000 tumewaunganishia stima in Makueni County. Mimi nataka niwaambie hiyo program ya kuunganisha mastima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana Makueni? Na kazi zingine zile zingine tulikubaliana mambo ya Thwake. Thwake saa hizi iko almost 70% complete, na tunataka ilete maji ikuje hapa Makueni na tujenge dam zingine vile tumekubaliana na hawa viongozi wenu, tujenge dams zingine 50 ambayo itasaidia watu wa hapa Makueni wawe na maji ya mifugo, ya irrigation na maji ya matumizi nyumbani. Tumekubaliana Makueni? Lakini mimi nauliza nyinyi, si mnajua sasa awamu ya serikali inaisha tarehe 9 mwezi wa 8? Na nyinyi Makueni muko na habari ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Muko na habari? Mlipata habari kamili ama muko na muktasari peke yake? Muko na habari kamili tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa hivyo nyinyi mmejipanga ama nyinyi wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Makueni mnasemaje? Mmekataa kupangwa? Sasa niwaulize nyinyi wangwana wa Makueni, ati kuna watu wameketi huko na kiburi na madharau, wale wa risasi moja, ati wameketi huko, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili tena. Yaani sasa mimi nataka niwaulize wangwana wa Makueni, tuambiane tu ukweli, ni wale wa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Sasa nataka niwaambie wale watu wa kiburi na madharau mingi, mwaka huu tunatengeneza serikali ya Wakenya, na mwaka huu mtajua hamjui. Ama mnasemaje Makueni? Si wale majamaa watajua hawajui? Watajua ati watajua ati watajua, watajua hawajui. Yaani wacha mimi niwaeleze, niwaulize watu wa Makueni, yaani ati yule jamaa wa kitendawili ati kwanza anataka akuje abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Sasa mi nataka niwaulize watu wa Makueni, nyinyi munataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza bwana? Si tungebadilisha uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuweke pesa kwa mfuko kwanza? Ama nyinyi mnasema tubadilishe katiba? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Makueni mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono. Tumwambie mzee wa kitendawili awachane na kusumbua sisi na mambo ya kubadilisha katiba all the time. Siku ile ametusumbua miaka 4, amekuja akasambaratisha chama ya Jubilee, akaharibu mpango ya Big Four, akasambaratisha hiyo serikali, akatuletea rege, alafu akakuja akaturingia ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama haikusimama? Reggae ilikwama haikukwama? Ndio huyo mjamaa wa kitendawili awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege.
Na hii ni nchi ya Mungu. Ama ni aje Makueni? Tunaelewana? Ndio mimi nawauliza ndugu zangu kwa unyenyekevu. Safari hii mimi siwachi nyinyi watu wa Makueni. Safari hii tunaenda pamoja. Ama ni aje? Unajua mimi nimechelewa siku nyingi, alafu mtu ya kitendawili anakuja hapa kuwasumbua. Oh, sijui Tibim, oh Tialala, Ria, oh mambo ya bure. Ama namna gani my friend? Kwanza mimi nataka niwaulize, ameshawahi kuwaeleza hii Tibim ni kitu gani? Na hii Ria amewauliza ni kitu gani? Na hii Tialala amewauliza ni kitu gani? Ah, mwambie waache kusumbua sisi. Ama ni aje my friends? Makueni tumekubaliana tutatembea pamoja safari hii, na sisi tumesema hivi, ajenda yetu number 1, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Tumezungumza mambo ya ajira ya vijana kwa miaka nyingi. Tumezungumza mambo ya ajira ya vijana kwa miaka nyingi. This is the appointed time. Tumesema kabla hatujafanya kazi ingine yoyote, hakuna nyumba haina mtoto amemaliza shule, ako na certificate, diploma ama degree, lakini hawa vijana wetu wanahangaika. Tumesema mambo ingine yote itangojea. Tunaweka bilioni 100 ya kwanza kwa mambo ya agroprocessing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa taifa la Kenya. Ama ni aje my friends? Si tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Ama mnasema tubadilishe katiba tupange viongozi kwanza? Tupange ajira ya hawa vijana? Ama ni aje Makueni? Jambo la pili tunasema kazi ni kazi. Kila mmoja wetu hapa, Wakenya milioni 15 wako katika sekta hii ya micro and small enterprise. Hawa wafanyabiashara wa chini, hawa wadogo wadogo. Na mwaka huu tunaondoa madharau na kiburi ya wadosi. Tuwaambie hata kazi ya mwananchi mdogo inafaa usaidizi wa serikali. Nyinyi mnanielewa? Na tumesema hivi, vile tunaweka pesa ya CDF milioni 100 kujenga shule na kulipa basari, mwaka huu tunaweka milioni 150 ingine kila constituency kila mwaka ya kuinua biashara ya mahasla, ya kuinua biashara ya mama mboga, ya kuinua biashara ya mtu wa boda, ya kununua biashara ya mama mboga kule kwa sokoni. Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni, kwani tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu hasla ni makosa? Ni makosa? Ah, watu waoje kiburi bwana. Kenya si ya wadosi peke yao. Ama ni aje? Tumekubaliana? Na jambo la tatu tumesema mambo ya njaa lazima tupige marufuku katika taifa letu la Kenya. Tumeongea hapa na viongozi wengi na wamesema wakipatiwa maji, wapatie mbolea, wapatiwe mbegu ya sawasawa, wako na uwezo, na tuwapatie matrakta na machinery, wako na uwezo ya kuzalisha chakula ya kutosha. Hapa Makueni ipatikane chakula, tuondoe shida ya njaa Makueni na Kenya. Wangwana wa Makueni tunakubaliana? Na ndio tumesema we will invest enough resources in making sure that we increase the productivity of our farmers so that we make every farmer a production unit and ensure that we produce enough food at cost that can be afforded by the majority of Kenyans. Ndio tuhakikisha kwamba chakula inafika hapa sokoni, tuwafukuze mabroka, tuondoe makatel, chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, kila mwananchi aweze kusimamia na kulisha familia yake. Tunaelewana jameni? Makueni tunaelewana? Na jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF kabla ya Disemba mwaka huu. Every citizen, yule ambaye unalipa shilingi 500 na mapato yako ni chini kila mwezi, tutapunguza kutoka 500 kila mwezi ije hapo 300. Na yule mtu ambaye huna uwezo kabisa wa kulipa, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Ala, ama ni aje jameni? Ama ni aje? Tunakubaliana? Tutatembea pamoja? Hebu ni wale wanasema tutatembea pamoja. Na vile vile tumesema katika mji mkubwa kama hii ya Makueni, Tunaweka pesa katika program ya low cost housing. Tunashirikiana na wale wanaojenga, wale developers na masako yale wale wanajenga nyumba hapa, tuwapunguzie gharama ya kujenga nyumba. Kila Mkenya badala ya kulipa rent, kama unalipa rent shilingi 5,000 ama 8,000, tutabadilisha, badala ya kulipa rent unalipa mortgage. Ile nyumba unaishi, baada ya miaka 10 ama 15, ile nyumba iwe ni nyumba yako ambaye unaishi kama Mkenya. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na wale wangwana wetu wa jua kali wanaoitwa jua kali. Jua kali haitakuwa jua kali tena, itakuwa manufacturing. Tutaweka pale skills kutoka our TVET na tuweke security na tuhakikisha kwamba kila Mkenya anasonga mbele. Tuko pamoja Makueni? Tuko pamoja? Mimi niko na swali mbili nataka niwaulize. Mtanijibu? Mtanisaidia kujibu? Niko na maswali mawili. Swali ya kwanza, nyinyi mmesema tubadilishe katiba ama uchumi? Mmesema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuondoe njaa. Wale wanasema uchumi nione. Niko na swali namba 2. Niko na swali ya pili. Mimi nauliza nyinyi, hii uchumi tumepanga na huku juu kwa miaka yote inaitwa trickle down economic model. Ati wale wa juu, kampuni kubwa, wale wanajulikana, ati wakishafaidika itateremka polepole iwafikie huku chini. Tumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee huku chini, amujui itafika lini, ama mnasema tupindue tuanze na chini? Tupindue tuanze na chini? Mnasema tupindue tuanze na chini? Hapa kwa mtu mwenye hana kazi tumpange kwanza, na mtu wa boda tumpange, na mama mboga kwanza tumpange, alafu tupande pamoja, tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa Makueni? Nione bottom up, bottom up. Ya mwisho, mimi niko na swali moja ya mwisho, only one question. Si mnajua ni mashindano ni kati yangu na ule mtu ya kitendawili, ule amewasumbua miaka nyingi, ule wa risasi moja, ule amekaranga Kalonzo. Si mnajua ninashindana na yeye ama ni aje? Sasa mi nataka niwaulize nyinyi eh? Ati mnataka tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo? Mi naona hii wheelbarrow ya mguu kubwa ndio inatosha, ama mnasemaje? Sasa mi nataka niwaulize watu wa Makueni, sasa hii mashindano kati yangu na huyu mtu ya kitendawili risasi moja ni mashindano ya kazi ama mashindano ya urembo? Ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Si amekuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Hapa Makueni barabara tumejenga kutoka Kibwezi ndio ile karibu inafika Mwingi, ya Kasikeu inaendelea, ya kule Utangini inaendelea, ya Kee inaendelea, ya Chambalasi inaendelea. Mambo ya stima, mlikuwa na watu 13,000, saa hii imefika watu 90,000. Hapa katika hospitali yenu ya Makueni hamukukuwa na ICU, hamukukuwa na radiology, hamukukuwa na renal unit. Tumeweka milioni 500, tumeweka ICU, tumeweka renal unit. Ni kweli ama si kweli? Nauliza nyinyi watu wa Makueni, sasa kazi ya bwana Kitendawili akiwa prime minister iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Ako na kazi yote amepanga hapa? Kuna barabara yote amepanga? Sitima amepanga? Matibabu amepanga? Sasa niulize nyinyi, si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio kusema? Kura yenu ni ya Kitendawili ama hasla? Kura yenu ni ya Kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura. Sasa niwaulize, sawa watu wa Makueni, sawa, nataka niwaombe kwa unyenyekevu, si ndio? Si mnajua sisi ni watu tunamwamini Mungu.
Nyinyi pia mnamwamini Mungu? Mnamwamini Mungu? Hebu nione wala anasema tunaamini Mungu dunia hiyo. So mimi nawaomba kwa unyenyekevu, watu wa Ukambani na watu wa hapa, tafadhali tuombeane, si ndio? Ule mtu ya kitendawili amemwangaisha Kalonzo, I tell you. Ai, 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 ai. Amemzungusha, si ndio? Ama namna gani? Kwa hivyo mumsamehe Kalonzo kwa sababu huyo mtu amemtesa Kalonzo ya kutosha. Lakini sisi hata wakichanganya mambo hiyo, sisi tunajua kitendawili. Mimi nataka niwaulize, hawa watu wanatusukumia kitendawili, kwani kitendawili ni mgeni kwetu? Nyinyi watu wa Makueni hamumjui? Mnamjua ama hamumjui? Si mnamjua? Si ni ule jamaa wa risasi moja? Si ni ule ikifika matokeo ya uchaguzi anakataa? Si ni ule wa kujiapisha? Yule wa kung'oa reli? Yule wa tibi mtiala la naria? Yule ambaye ako na shida na sadaka kanisani? Ah, bwana. Bwana, bwana, bwana. Sasa kwani hawa watu wanatuuzia hii mtu ya kitendawili? Kwani kitendawili ni mtalii ametutembelea? Kwani ni malaika ameshuka? Sisi tunamjua. Si huyo jamaa kazi moja tu imebaki. Tumuweke kwa hii wheelbarrow yenye iko mguu kubwa, tumsukume mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Tumekubaliana Makueni? Mnajua huyu kijana anaitwa Stanley. Huyu kijana huyu anaitwa Stanley Chungu. Huyu kijana nitamshika mkono tutembee na yeye. Mtatembea na huyu kijana awe mjumbe wa hapa Makueni. Mimi naomba kura yenu ya huyu jamaa anaitwa Stanley jameni. Huyu kijana, huyu daktari. Na hapa tuko na mama Adelina Mwau. Si mnajua mama deputy governor wetu Adelina Mwau? Si yako hapa? Tuko na mama Damaris yuko hapa. Wape makofi ya Damaris. Na tuko na ndugu yetu bwana Onesmus Kimilu kutoka kule Mbooni. Na tuko na James Mbaluka kutoka kule Kibwezi West. Na tuko na mama Terry Mbaika kutoka kule Kaiti. Na tuko na ndugu yangu hapo Fred Muteti, mnamjua. Na tuko na huyo Sabea anaitwa Amos Ngombe, anatafuta kiti kule East. Na huyu Bob Kisiula, si mnajua Bob Kisiula anatafuta seneta ya Makueni. Tutatembea pamoja jameni. Mnataka kusikia sauti ya gavana wetu wa Machakos, anaitwa Mheshimiwa Alfred Muteti.
Mwei ni museo mavinda onthe mwana ndezi kwita kivila ndezi kuitizya. Nataka kusema mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba sisi tuko Kenya Kwanza kwa sababu tunataka kupindua hali ya maisha ya Kenya. Tumehangaika kwa muda mrefu, tumedanganywa kwa muda mrefu, imekuwa familia fulani tu ndio wanasonga mbele, sisi tuko chini. Ni Mungu acha ndumakwa mukamba itabuthiwe tewa tuthoka maembe ni nzaa niwewe tuyewu tewa tisangite ni nzaa tewa tikiwo nundu wa thina nitabuthiwe tukwata ambia ange maikamua ibinda yitu ubindwa mbaya mukamba nibikie. Mimi nilikuwa kule Azimio, nikaanza kuona inazimia, nikaona wako na utapeli mambio tukenga sanzu kutwia atu sign documents malea nyenona bandu bau na makulia mbaya mukamba ikwata chao mambia eka mutwa wetu ka discuss tamino sinda na asyaye nye ni mundu wa chap chap nienda kumanya mbaya mukamba ikwata chao. Ruto ambia mbaya mukamba ni kukwata maendeleo ta neno bo walelo akuma emali kuthukia ta neno bo wa dams ila tukwinza ta nena mawela maunengwa andu maitu ta neno mausha maithinesa ni mongwaja andu makwa na yutende une ya Kalonzo amusyoka i pa wende ye ukathaukiwa Kalonzo asyaye bani sawa ndana kengiwe wathi interview ambia kule makule takana ka skulu akakula wa, "What is your name? Una bibi wangapi? Ulisoma mpaka wapi?" Tamata mwese tiwo Ti Kalonzo nabuthagwa nuwe nakwa tunabuthagwa tamba ya Mukamba. Nimungwatia yu Kalonzo aendiu mamukwata bandu ambia kulemewa alemewa yuniwa nuchanganyikiwe nucokia Azimio yumba luya sithekea Akamba, Nzaluo sithekea Akamba, Ekuyu methukea Akamba, makasi Akamba no me musimamo endi. Kalonzo mbe aasya wenda likana Raila, aasya abenduka, aasya Raila tosha, aasya no Raila, no Kalonzo deputy, no Raila, aasya no the interview ingi, aasya nukucoka interview nimukuwa mundu su confused, acoka interview aasya nyi nukwita kibila aungama aasya nukwita president yu nusu nukolile nucokia Azimio. Kalonzo nuchanganyikiwe nene mukule mbai ya Mukamba nituthekewa tenda mabadiliko nundu kindu kiu kwa baya eiwe kana ekwata ati ministers atano nenda kwa sia. Unajua, acha niongee kwa Kiswahili. Pale Kalonzo wanamdanganya, wanamwambia ati Azimio watampatia 5 ministers. Kwanza tujue ya kwamba nusu ya serikali ni ya Uhuru Kenyatta. Already 10, akina Mutahi Kagwe, akina Matiang'i, akina Wamalwa, wote weko hapo ikiwa watashinda. Wakiwa hapo inabakia wengine 10. Raila yuko na watu wake, akina Junet, akina Joe. Unafikiri yuko na nafasi 5 ya kupatia Kalonzo? Hana nafasi 5. Wache niongee ni kitu ya maana. Huu William Samoei Ruto atunengie tamba ya Mukamba position itatu cha cabinet minister serikali maa yake. Kimweki deputy chief minister. Nuru chief minister already didibo aya nengie Mudavadi. Asia tibe uwe nitukwata miradi ma PS, maambasada na ndwangi na miradi ya maendeleo. Ni mwangu ati adumakwa. Na mwisho kabisa, Raila mundu wa kitendawili tio in control akiye kuongoswa ayiwa eko mundi oso ti Raila tisi atatite malana akaemewa kumaanisha kana Ngai kwenda chao mubango wake. Ni mwangu ati adumakwa Mukamba tutatite mundu usu tukaemwa tukatete pakaema tukatete pakaema nituthio boingi tutaemelete kalenzo wa serikali. Ni mwangu ati adumakwa ni mukunia Ruto, ni mukunia ba mutwawe Mukamba ndakase kibila. Hebu kama unapigia Ruto nionyesheni kwa mkono watu wangu. Asante sana.
Haya, niko na Man Madividi, Mheshimiwa Musalia Mudavadi kutoka Ingo.
Haya, haya. Okay. Haya. Wanatembea, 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 wanajuana. Haya, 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 haya. Okay. Haya, wote Makueni hoye! Makueni hoye! Asante sana. Mnataka kuona earthquake? Hao vijana wanataka earthquake. Mnaijua? Hebu weka mkono juu. Zungusha kabisa kwa nguvu. Sema earthquake. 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 Asante sana. Sasa kila mtu anajua earthquake iko hapa. Si namna hiyo? Mimi nina swali moja tu kwa watu wa Makueni. Si namna hiyo? Alafu we tata umsalamia, eh? Swali langu ni hili. Wewe mtu wa Makueni hapa, ikiwa rais ambaye anastaafu ambaye ni Uhuru Kenyatta alitoa hotuba yake ya mwisho kwa Madaraka Day ya mwisho jana, ikiwa yeye hawezi elekeza mjumbe wake Moses Kuria kwa Azimio, ikiwa yeye hawezi peleka seneta wake kwa Azimio, ikiwa yeye hawezi peleka woman leader wake wa Kiambu kwa Azimio, ikiwa yeye hawezi peleka wajumbe wake hata MCA wake kule Gatundu kwa Azimio, mimi nakuuliza wewe mtu wa Makueni hapa, mbona unalazimishwa uingie kwa Azimio na Uhuru mwenyewe ameshindwa Kupeleka mjumbe wake kwa Azimio? Hilo ndio swali langu. Ukitembea tu vizuri na ujibu hiyo swali, basi sawa sawa. Kama wewe unaona pia Uhuru anatuchezea, yeye anastaafu, hawezi peleka watu wa eneo lake katika Azimio, na yeye ni mwerevu sana, kwa sababu alisema akistaafu atastaafu na Raila, atastaafu na kitendawili. Hivyo ndio alituambia. Na mimi nimepima, nilikuwa nashangaa nini inatendeka, lakini nimepima, nimeona ikiwa Uhuru ameambia watu wake kwa ujanja, nyinyi mkae kwa Kenya Kwanza, huko ndio itakuwa serikali, na anaelekeza watu wengine kwa Azimio, kumbe yeye ni mwerevu, anapanga akiretire tarehe 9 mwezi wa 8, yeye akienda Gatundu na yule kitendawili anaenda Bondo. Mimi nasema mkae chonjo, yeye wakiretire waretire wawili, lakini muwe kwa serikali ya Kenya Kwanza. Asanteni sana.
Haya, wacha tusikize Mheshimiwa Moses Wetangula kutoka Ingo.
Ndugu wa Wote, hamjambo? Hamjambo tena. Nimefika hapa kuonana na nyinyi mundu humundu. Mundu, watu wa Wote, mnajua mimi nimekuwa hapa mara mingi sana na rafiki yangu Kalonzo, kweli rongo? Leo tumekuja kusikiza mwananchi wa hapa chini. Kuna mama mboga anaitwa Christine, ameongea hapo mpaka akanishika roho. Yale mambo anajua, yale mambo anataka na yale mambo anatarajia serikali kufanya. Sisi kama Kenya Kwanza tunataka serikali ya kumsikia mwananchi wa kawaida. Tunataka serikali ya kuleta mabadiliko. Na hii kura tunaenda kupiga tarehe 9 mwezi wa 8, ndugu zangu, ni kura ya kuteremsha bei ya unga, ni kura ya kuteremsha bei ya mbolea, ni kura ya kuteremsha bei ya mafuta, ni kura ya kubadilisha maisha yako wewe mwenyewe, upate NHIF na kila kitu. Sisi kama Kenya Kwanza tumetembea Kenya mzima, tumeona vile watu wamesimama, na tuna hakika rais wa tano wa Kenya ni huyu William Samoei Ruto. Kwa hivyo tunawaomba tutembee pamoja. Nikimalizia, mimi natuma salamu za heri njema kwa rafiki yangu Kalonzo Musyoka. Vile tulihadaiwa na mzee wa kitendawili 2013, akasaini mkataba ya kwamba tukimsupport 2017 anawachia Kalonzo. 2017 ikafika akaturuka, tukasaini ingine, sasa amemuruka tena. Ndugu yangu Kalonzo, tunakutakia heri, lakini ujue umeingia kwa siasa ya matapeli. People who have been cheating everybody. These are serial con politicians ambao kila kitu wakisema they don't mean what they say, they never say what they mean. And this time round they will not change. You can't teach an old dog any new tricks. Kwa hivyo sisi kama wana Kenya Kwanza, we give you a solemn promise. We'll change this country for you. We'll change this country for everybody. Ili kila Mkenya ajivunie kuwa Mkenya badala ya kuvumilia kuwa Mkenya. Asante sana, Mungu awabariki.